Hadithi namba 103. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Qutaybah ibn Sa'id qala Imam An-Nasa'i rahimahullah akhbarana Qutaybah ibn Sa'id wa Utbah ibn Abdullah an Malik an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasar an Abdullah As-Sunabihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa kasema an Abdullah, lakini wanasema yani sahihi Abu Abdullah As-Sunabihi. Tumeelewana vizuri eh? Abu Abdullah As-Sunabihi, sio an Abdullah wa an Abi Abdullah As-Sunabihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema. Na hii hadithi huyu kuna As-Sunabihi wawili ameelezea Imamu At-Tirmidhi mwanzo kabisa wa kitabu chake. Kuna As-Sunabihi ambaye kwamba ni mukhadharam, yupo katika safari, alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio huyu Abu Abdullah Sunabihi, jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Usaida. Tumefahamiana vizuri eh? Ehe, huyu alikuwa anaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakumpata Mtume, alifariki kabla yeye kufika. Kwa hiyo ni katika mukhadaramun. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, idha tawaddaa, atakapotia udhu, al-abdu mja, almu'minu mu'min, fatamadmada, akasukutua, kharajat al-khataya, yanatoka makosa, min fi, kutoka katika mdomo wake. Sikazungumza kakosea, basi akisukutua katema maji na makosa yanafanya nini? Yanatoka, yani yanasamehewa alichokizungumza kwa mdomo. Fa idha istanthara, akipenga, kharajat al-khataya, yanatoka makosa, min anfi, katika pua. Si alikaa na binti ananukia vizuri, akawa anasikiliza harufu ya nywele zake na mwili wake, ni kosa. Fa idha ghasala wajhahu, akikosha uso wake, kharajat al-khataya min wajhihi, makosa yanatoka kutoka katika uso wake, hata takhruju min tati ashfari ainihi, mpaka makosa yanatoka kutoka kwenye kope. Kope mnazijua, yani makosa yanatoka kupitia zile kope zake. Fa idha ghasala yadayhi, akikosha mikono yake miwili, kharajat al-khataya min yadayhi, yanatoka makosa kutoka katika mikono yake, hata takhruja min tati atfari yadayhi, mpaka yanatoka kutoka katika kucha za mikono yake. Fa idha ghasala bi ra'sihi, fa idha masaha bi ra'sihi, anapopangusa kichwa chake, fa idha masaha bi ra'sihi, pindi anapopangusa kichwa chake, kharajat al-khataya, inatoka makosa kutoka katika kichwa, mirasi, kutoka katika kichwa chake, hata takhruju min udhnayhi, mpaka anatoka kutoka katika nini? Masikio yake. Kosa gani linafanywa kwa kichwa? Tu ananyoa kiduku ambacho ni haram. Tumeelewana vizuri eh? Na mengine mengi hapo makosa ambayo yanafanywa kwa kichwa, sawa. Fa idha ghasala rijlaihi, anapokosha miguu yake, kharajat al-khataya min rijlaihi, yanatoka makosa kutoka katika miguu yake, hata takhruja min tati adfari rijlaihi, mpaka makosa yanatoka kutoka katika nini? Katika nini? Katika kucha za miguu yake. Thumma kana mashuhu ila almasjid, kisha ile kwenda kwake msikitini, katembea kwa miguu yake, wa salatuhu, na sala yake, nafilatan lahu, vile vile vyote vinaongeza nini? Ziada, yani anapata ziada ile kutembea, anapata ziada. Tumefahamiana vizuri, kwenda msikitini na sala yake vyote anapata ziada, yani kila kitu inakuwa ni thawabu kwake yeye. Tumeelewana vizuri eh?